Familia ya marehemu Agostino Odongo ambaye mazishi yake yalitatizwa katika eneo la Matungu, kaunti ya Kakamega wikendi iliyopita baada ya wafuasi wa wanasiasa wa eneo hilo kuzozana, imerejesha ng'ombe waliokuwa wamepewa na mbunge wa Matungu Peter Nabulindo. Familia hiyo iliyojawa na hasira pia imerejesha mchango wake shilingi 15,000 ikiwa ni pamoja na ada ya kutoa ya shilingi 200. Na anavyoripoti Ouko Okusa, familia hiyo ya marehemu Odongo pia imerudisha shilingi 50,000 kwa mwanasiasa Rashid Echesa aliyekuwa katibu wa baraza la waziri wa michezo.
Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa wakati wa hafla ya mazishi ya Chifu Agostino Odongo huko Matungu. Machafuko yanasemekana kusababishwa na kuwasili kwa gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa. Wafuasi wake na wale wa mbunge wa eneo hilo Peter Nabulindo na pamoja na wafuasi wa aliyekuwa waziri wa michezo wa zamani Rashid Echesa waliamua kushikana kuu. Waombolezaji wengi walijeruhiwa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa wakati wa rabsha. Na sasa familia imeamua kutoa makucha.
We as a family, we have decided to return all those items. May it be funds or any type of appreciation they had brought us, we have not accepted. And as a family, we have decided to return all the things.
Wanawashutumu Echesa na Nabulindo kwa kuandaa vijana wenye ghasia waliotatiza mazishi ya marehemu Odongo siku ya Jumamosi.
I pleaded with Echesa, there are clips to that effect, to talk to his people so that the service can continue. Echesa just stood looking. I also talked to Honorable Nabulindo. All of them are my brothers in the clan. They stood by and did nothing.
Aidha, familia inasema ilipata hasara kubwa pamoja na aibu wakati wa hafla ya mwenda zake.
The catering teams we had here too. Wengi wakaingia ndani wakapora chakula, ndio caterers pia wakafunga the service.
Lakini akizungumza katika mtaa wa Lukoi viungani mwa mji wa Mumias, aliyekuwa waziri Rashid Echesa alijitenga na vurugu ambazo zililazimisha familia kuzika mwili wa mwenda zake kwa haraka.
Gavana anakuja na karibu watu 2,000 wamemfuata. Wakati amefika pale, mlango uko wazi, hakuna askari, ameingia kwa main dais na more than 2000 people. Mimi sijaona matanga yale unaenda, wewe ni kiongozi, matanga ya heshima, unakuja na watu 2,000 wamekufuata pamoja na isukuti na wote wanaingia ndani ya matanga.
Polisi wanatakana watupatie jibu kwa nini waliacha kiongozi mmoja naye akaingia na watu na viongozi wengine wote walikuwa wanawacha watu nje.
Tusitumie matanga to settle political scores. Wewe kama uko na jambo la kuambia wananchi, organize mkutano yako, sio kuja kwa matanga kuleta fujo.
Haya yanajiri wakati ambapo idara ya polisi eneo la Magharibi kupitia kwa kinara wa polisi Kiprono Langat ikiwataka gavana Fernandes Barasa, Echesa na mbunge wa Matungu Peter Nabulindo kufika kwenye makao makuu ya polisi mjini Kakamega hii leo ili kuandikisha taarifa kuhusu vurugu zilizotokea kwenye mazishi ya mzee Odongo. Ouko Okusa, NTV.